Kuza ili twende kule nje na tusiishi kama wanadamu, na tujue kwamba vipaji vile ambavyo tumepokea hapa, iwe ni daktari, iwe ni familia, ni ya Mwenyezi Mungu. Lazima Mungu awepo, kwa sababu ukisoma Mathayo Yohane 15 kuanzia mstari wa 7 pale unasema nini? Hatuwezi lolote bila Mungu wetu, na tunapoishi ndani mwake naye aishi ndani mwetu, chochote tuombacho kwa imani tutaweza kupata kweli. Kwa sababu gani? Sio sisi ambao tutakuwa tukiishi, bali ni yeye atakuwa akiishi ndani mwetu. Na Mungu Mwenyezi aweze kubariki sisi sote, hasa familia zetu. Mungu Mwenyezi aweze kuingilia kati na kunyakua uongozi katika familia zetu, ili kila wakati aweze kujidhihirisha. Watoto wetu ambao wamerudi, Mungu Mwenyezi azidi kuwabariki. You should not run for the cup of the drugs. God is good. God has a good plan for your life. You should not get frustrated like those people. And you come here and you run for the cup that you cannot afford the glass. Mungu Mwenyezi azidi kutubariki na kutupa hekima ili tuweze kujua kile cha maana katika maisha yetu sio fedha. That is just a cup. It's not the status. That is just a cup. What is more important in life is Jesus Christ. The power of Jesus Christ to lead us to live according to his will. Na mwishowe tutaweza kuishi maisha ambayo tunafurahia na ambayo Mwenyezi Mungu anaibariki, kwa sababu hatuwezi lolote bila yeye. Tumsifu Yesu Kristo, Imanueli kati yetu, ambaye ataweza kuzaliwa. Jambo lingine ambalo tunastahili kulielewa siku ya leo ni kuhusu uhusiano wetu katika maisha yetu. Just ask yourself, what is in your cup? Is it the coffee? Jesus Christ? Na hiyo kikombe ikianguka kidogo hivi, na kama haina Yesu Kristo, na hiyo kofi itoke, itaangukia mtu mwingine. Ni nini kicho kitakachoburukia nguo zako? Ni amani? Ni upendo? Ni huruma? That is something to meditate. Jambo ambalo nataka tuweze kuelewa, kujua siku ya leo ni kuhusu Krismasi hii. Ndiposa somo letu la kwanza linasema hivi: Bikira atachukua mimba, atamzaa mwana na atampa jina lake Imanueli. Huyu ni Mama Maria ambaye atampa mtoto huyu jina Imanueli. Injili yetu, Yosefu anatokewa na malaika na anamwambia mtoto atazaliwa na mtampa jina lake Yesu, Mwokozi na Imanueli. I just want to talk about the power of the parents. Wazazi hawa wawili. Na kuanzia jana tuliona ukoo wa Yesu Kristo, kuanzia kutoka Abrahamu ukakuja kwa Yakobo, ukaelekea kwa Daudi, na sasa tunaisoma kutoka kwa Yosefu na Mama Maria. Yakobo aliwaita watoto wake wote 12, the tribes of the Israel people. Akaweza kuwabariki, akawaambia hivi kwamba pokeeni baraka zangu watoto wangu 12. Wengine hawakutaka kusikia hivyo, lakini aliona ni vyema aweze kuwabariki kwa sababu yeye karibu afe na aondoke dunia hii. Na hapo ndipo tunaona kwamba hawakuwa wanapendana, hasa yule mdogo. Na baadaye, baada ya kubarikiwa, yule mdogo aliuzwa Misri. Baraka za Yakobo akaweza kuzipokea, akaenda pale Misri akawa deputy mdogo wa mfalme Farao. Na baada ya ndugu zake 11 kuweza kuona kwamba kuna njaa pale Canaan, wakaenda pale Misri, na ndugu yao Yosefu akaweza kuwaona na kuwatambua. Hawangemtambua kwa sababu walimuuza akakufa, lakini Mungu Ambaye ako juu mbinguni aliweza kumuinua na aweze kuishi kwa sababu yao. Na ndiposa akawaambia, "Njooni ndugu zangu." Walishangaa sana, na akaweza kuwapa chakula wakaishi na wakawa wengi, kwa sababu ulikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu. God is good. Nataka kuongea na wazazi wetu. You have the responsibility of blessing your children this Christmas. Wawe wabaya ama wazuri, lazima na ni kimungu uweze kuwabariki.